Kesha la asubuhi, Agosti 31 mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema mkono ambao kamwe hauachilii. Imejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 41 na ile aya 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Jua liliangaza vyema kwenye theluji ing'aayo ya mmojawapo ya milima mirefu zaidi ya milima ya Alps. Msafiri alipokuwa akimfuata kiongozi wake kwenye njia nyembamba, alikuwa akimwamini kiongozi wake na kufuata nyayo zake bila hofu, japokuwa njia ilikuwa mpya kabisa kwake. Ghafla alisita, kwani yule mpanda mlima shupavu alivuka shimo jembamba lakini lenye kina kirefu sana, na kisha akinyoosha mkono wake akamwambia yeye aushike na kuvuka. Bado msafiri alisita, lakini kiongozi wake alimtia moyo kutii, akimwondolea shaka kwa kusema, shikilia mkono wangu, mkono huu kamwe hauachilii. Wapendwa marafiki vijana, mmoja aliye mkuu kuliko kiongozi yeyote wa kibinadamu anawaita mumfuate yeye juu ya vilele vya subira na kujitoa nafsi. Njia siyo rahisi. Muda wote huo, shetani ameandaa mitego kwa ajili ya kuwatega watu wasio na tahadhari. Lakini tukimfuata kiongozi wetu, tunaweza kutembea kwa ulinzi kamili, kwa maana njia imetakaswa kwa nyayo zake. Inaweza kuwa yenye mwinuko mkali na mikwaruzo, lakini yeye ameipita. Miguu yake imeikandamiza chini miiba ili kuifanya njia iwe rahisi kwetu. Kila mzigo tunaoitwa kuubeba, yeye mwenyewe alishaubeba. Mawasiliano binafsi na yeye huleta nuru na tumaini na nguvu. Kwa wale wanaomfuata yeye, anasema, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya 28. Tunapaswa kuishi siku moja tu kwa wakati mwafaka. Hatupaswi kufanya kazi ya maisha yote katika saa chache. Hatupaswi kuiangalia kesho kwa wasiwasi, kwa kuwa Mungu amefanya iwezekane kwetu kuwa washindi kila siku. Kwa kudumisha imani hai leo, tunapaswa kumshinda adui. Tunalazimika kumtafuta Mungu na kudhamiria kwamba hatutatulia tukiwa tumeridhika pasipo uwepo wake. Tunapaswa kukesha na kufanya kazi na kuomba kana kwamba hii ilikuwa ndiyo siku ya mwisho ambayo tumepewa. Ukiwa katika upatanifu na Mungu leo, uko tayari kama Yesu akirudi leo. Hili ni somo la Agosti 31, somo ambalo linatufanya tufikie tamati ya mwezi huu. Masomo ya mwezi huu yalisema kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi hadi tutakapokutana tena katika jina la Yesu. Amina.